اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مصطفى Muhammadin وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Tukiendelea na risala yetu khudh aqidataka min alkitabi wa sunnati sahiha, chukua itikadi yako ndani ya kitabu na sunna zilizokuwa sahihi, aliyoandika Sheikh Al-Allama Muhammad Ibn Jamil Zinu rahimahullahu ta'ala, mmoja katika walimu wa Darul Hadithi katika mji mtukufu wa Makka. Sheikh rahimahullahu ta'ala akafikia katika nukta ambayo anazungumzia as-sunnatu wal bid'a, sunna na bid'a. Kisha akaleta suali rahimahullahu ta'ala akisema, hal fi dini bid'atun hasana, je, katika dini ya Uislamu kuna bid'a iliyokuwa nzuri? Jawabu ni kuwa laisa fi dini bid'atun hasana, katika Uislamu hakuna uzushi uliokuwa mzuri. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ya hilo ni kauli yake Allah aliposema al-yawma akmaltu lakum dinakum. Allah anasema siku ya leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nikatimiza neema zangu juu yenu, wa raditu lakumul islam dina, na nikakuridhieni kuwa Uislamu ndiyo dini. Hii ni aya ambayo inaonyesha kuwa hii dini ya Uislamu imekamilika na hakuna jambo lipya ambalo linatakikana. Ndiyo maana bwana mmoja Myahudi wakati wa ukhalifa wa Umar alimwendea khalifa akamwambia, ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa waumini, ayatun fi kitabikum taqra'unaha, kwenye kitabu chenu kuna aya ambayo mnaisoma. Law alaina ma'ashara alyahudi nazalat, lau kama aya hiyo ingetushukia sisi Mayahudi, latakhadhna dhalika alyawma ida, basi siku ambayo aya hiyo imeshuka tungeifanya kuwa ni sikukuu kwetu. Umar akamuuliza, ayu aya, unakusudia aya gani? Ule Myahudi akaisoma, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nikatimiza neema zangu juu yenu, wa raditu lakum alislam dina, nikakuridhieni kwa Uislamu ndiyo dini. Kwa hiyo hii ni aya ambayo inaonyesha kuwa na Myahudi alisikia wivu kuona dini ya Uislamu ilivyokamilika. Umar anasema hakika tumetambua wakati aya hiyo imeshuka ilikuwa ni siku ya Ijumaa, siku ya Arafa, Mtume akisimama kwenye viwanja vya Arafa, ndo aya hii imeshuka mwaka wa 10 Hijiria, ndo dini ya Uislamu inakamilika. Kwa hiyo hii dini imekamilika, hakuna haja ya kuongeza. Kwa hiyo hakuna bid'a iliyokuwa nzuri. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallama, na kauli yake Mtume aliposema wa kullu bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotevu, wa kullu dalalatin fi nar, na kila upotevu ni motoni. Kisha Sheikh rahimahullah kataja ma hiya albid'atu fi din, ni nini uzushi katika dini? Albid'atu fi din hiya ziyadatu fihi au an-nuqsan. Uzushi katika dini ni mtu kuzidisha chochote ambacho hakipo katika mafunzo yetu au kupunguza katika ibada ambayo tayari imekamilika, wewe ukaipunguza ndani yake. Huu ni uzushi. Qala Allah Ta'ala munkiran 'ala al-mushrikina bid'ahum. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema huku akiwakemea washirikina kunako bid'a zao, am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dhan bihi Allah. Hao wanawashirika ambao wamewawekea katika hii dini mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuruhusu, bimaana wakawaletea katika dini mambo ambayo Allah hakuruhusu wakawapa hawa watu, sawa. Bimaana wakaleta katika dini mambo ambayo Allah hakuyafunza wala mtume wake alayhi salatu wassalam. Wa qala sallallahu alayhi wasallama man ahdatha fi amrina hadha, fi amrina bimaana fi shir'ina au dinina, Yeyote ambaye atakayezua katika dini yetu hii ma laysa minhu, jambo ambalo walimo, fahuwa rad, litamrejelea mwenyewe, bimaana raddun ghairu maqbulin, halikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Sheikh rahimahullah akataja hal fil islami sunnatun hasana, je, katika Uislamu kuna suna nzuri? Jawabu ni kuwa naam, fil islami sunnatun hasana, katika Uislamu kuna sunna iliyokuwa nzuri. Waqala sallallahu alayhi wasallama man sanna fil islami sunnatan hasana, atakayeleta katika Uislamu sunna iliyokuwa nzuri, falahu ajruha wa ajru man amila biha man ba'dahu, anapata malipo mtu huyo aliyeleta hiyo sunna na anapata malipo ya yule atakayetenda sunna hiyo baada yake, min ghairi an yanqusa min ujurihim shay, pasina kupungua katika ujira wa wale ambao wameyatenda chochote. Hata kuja kuyaona insha Allah kama tulivyotaja katika fawaida za pembeni. Hapa Sheikh rahimahullah anazungumzia masala ya bid'a. Na je, kama kitu wanavyosema baadhi ya watu wa bid'a kuwa katika Uislamu kuna bid'a iliyokuwa nzuri. Kwanza, nini maana ya bid'a? Albid'atu lughatan, bid'a katika lugha, ash-shay'un mukhtara'u ala ghairi mithali sabiqin, ni jambo ambalo limezuliwa lilikuwa halina mfano wake kabla. Ndio maana ya bid'a katika lugha. Kila jambo ambalo limezuliwa ni bid'a. Hapa maana ya kilugha inakusanya bid'a hata katika mambo ya kidunia, simu hizi, kamera hizi, ama feni. Katika lugha hivi vyote ni bid'a, si katika dini. Katika lugha ni kila ambacho kimezuliwa kilikuwa kina mfano kabla huko, inakuwa ni bid'a katika lugha. Wa minhu qawluhu ta'ala, na miongoni mwake kauli yake Allah aliposema, qul, waambie Muhammad, ma kuntu bid'an min ar-rusul, mimi si bid'a katika mitume. Maana yake nini? Ay ma kuntu awwala man jaa birrisalati min Allah ila al-ibadi, mimi si wa mwanzo ambaye nilikuja na ujumbe kutoka kwa Allah naleta kwa waja, bal taqaddamani kathiru min ar-rusul, bali wamenitangulia wengi katika mitume. Ndio maana ya hii aya, bi maana mimi si wa mwanzo, si mpya katika mitume. Wa qawluhum, na kauli yao wanaposema ibtadaa Allahu al-khalqa, Allah amezua viumbe, bimaana ay khalaqahum ibtidaan, bimaana aliwaumba mwanzo kabisa. Kwa hapa katika lugha tunaona kuwa bid'a ni kila jambo ambalo lilikuwa lina mfano. Allah alipomuumba mwanadamu, hii ni bid'a kilugha, kwa sababu kabla palikuwa hakuna kiumbe kama hicho, sawa. Wa amma albid'atu shar'a, ama bid'a kisheria, qala Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala, Ibn Rajab anasema wal muradu biqawlihi kulla bid'atin dalala, makusudio ya kauli ya Mtume aliposema kila uzushi ni upotevu, ma uhditha wala dalila lahu min ash-shar'i bitariqin khas wala am, ni kila kilichozuliwa ambacho hakina dalili katika sheria, bimaana katika dini, katika njia ambayo ni ya khaswa au ya am. Njia ya khaswa ni dalili ya Qur'ani na Sunna na ijma. Ama njia ya am ni almasalihu almursala. Masalihu almursala hii ni dalili katika Uislamu. Masalihu almursala, vitu ambavyo vina maslahi ya umma, mfano kutengeneza masomo madarasa haya ni kitu ambacho hakikuwepo zama za Mtume, lakini kinaingia katika dalilu ambayo ni am katika masalihul mursala. Sawa, hii haiitwi kama ni bid'a. Waqala al-Hafidh al-Hakami rahimahullah ta'ala, vile vile al-Hafidh al-Hakami Allah amrehemu akasema, maana al-bid'ati, maana ya uzushi katika dini, huwa shar'u ma lam ya'dhani Allahu bihi, ni mtu kuleta katika dini jambo ambalo Allah hakuruhusu, Walam yakun alayhi amru nabii sallallahu alaihi wasallama wala ashabihi, wala jambo hilo halikuwa katika amri ya mtume wala masahaba zake. Walihadha fassara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam albid'ata biqawlihi, na ndio maana mtume alayhi salatu wasallam akafasiri bid'a kwa kauli yake aliposema kullu amalin laysa alayhi amruna, ni kila kitendo ambacho hakimo katika dini yetu, hii ni bid'a. Kila kitendo ambacho hakipo katika dini ya Uislamu ni bid'a. Waqala al-allamatu Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, al-bid'atu lughatan, bid'a katika lugha, ash-shay'un mustahdathu, ni jambo ambalo limezuliwa, ndio bid'a kilugha. Wa istilahan, ama katika istilah, ma uhditha fi ad-din ala khilafi ma kana alayhi an-nabiy alayhi salatu wassalam wa ashabuhu min aqidatin au amalin. Bid'a ni jambo ambalo limezuliwa, liko kinyume na yale ambayo alikuwa nayo mtume na maswahaba zake katika itikadi na katika matendo. Mfano, ukaleta itikadi ambayo hakuwa nayo mtume alayhi salatu wasalam na maswahaba zake, hii ni bid'a. Au ukaleta matendo ambayo hakuwa nayo mtume na maswahaba, pia hii ni bid'a. Walaalla at-ta'rif al-jami' lihadhihi al-quyud an yuqal, taarifu ambayo imekusanya hizi taarifa zote ambazo tumezitaja ni mtu kusema albid'atu hiya ma uhditha fi dinillah wa laysa lahu aslun 'am wala khas yadullu alayhi, ni jambo ambalo limezuliwa katika dini ya Allah, halina dalili ambayo ni am, ambayo ni maswalihu almursala, au dalili ambayo ni khas ya kitabu na sunna ambayo inathibitisha jambo hilo, hiyo ni bid'a. Au biibaratin aujaz, au kwa ufupi unaweza kusema hivi katika maneno mafupi, ma uhditha fi din min ghairi dalilin, bid'a ni jambo ambalo limezuliwa katika dini pasina ya dalili. Sawa, hii ni taarifu yake kwa ufupi. Ama aladillatu fi dhammi albid'a, dalili ambazo zimekuja za kuonesha ubaya wa bid'a, dalili ambazo zimekuja zikaonyesha ubaya wa bid'a. Anil Irbad ibn Sariya radiyallahu anhu qal, sahaba huyu al-Irbad ibn Sariya huyu ni mmoja katika masahaba ambao ni ahlus sufa. Kuna masahaba ambao walikuwa ni maskini, walikuwa wanaishi msikitini, walikuwa wanaitwa ahlu as-sufa, akiwemo huyu al-Irbad ibn Sariya, vile vile akiwemo Abu Huraira na wengine. Ni katika masahaba ambao walikuwa ni maskini, walikuwa wanaishi kwenye msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam. Sasa huyu sahaba al-Irbad ibn Sariya, Allah mridhia, anasema salla bina an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhata yawmin, siku moja Mtume ametusalisha, ilikuwa ni sala alfajiri. Thumma aqbala alaina, Mtume baada ya kutuswalisha akatuelekea. Fawa'adhana mau'izatan baligha, Mtume akatutolea mawaidha yenye ufasaha ndani yake. Dharafat minha aluyun, macho yetu yakatokwa na machozi kwa mawaidha hayo. Wawajilat minha alqulub, na nyoyo zikapatwa na uoga. Faqala qailun, mmoja katika wale waliokuwa pale akasema, ya Rasulullah, kaanna hadha mau'izatu muwadda, kana kwamba haya ni mawaidha ya kutuaga wewe Mtume wa Allah. Famadha ta'hadu ilaina, wa fi riwaya faausina, masahaba wakamwambia Mtume tuusie. Sawa, Mtume alayhi salatu wasalam faqala, akasema usikum bitaqwa Allah, jambo la kwanza na kuhusieni kumcha Allah. Na taqwa maana yake nini? Antaj'ala bainaka wa baina iqabi llahi wiqaya, ucha Mungu ni kuweka baina yako wewe na adhabu ya Allah kinga. Kinga yote iweka vipi? Bifi'li al-awamir wa ijtinabi an-nawahi, kwa kufanya maamrisho na kujiweka mbali na makatazo. Kwa Mtume alayhi salatu wasalam, jambo la kwanza akawasia maswahaba kumcha Allah, was-sam'i wat-ta'a wa in 'abdun habashiyun istumila alaykum, na kumsikiliza kiongozi na kumtii, Hata kama atakuwa ni mtumwa wa Kihabeshi, sawa, ambaye katawala mambo yenu, msikilizeni na mumtii, sawa. Fa innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira. Mtume alayhi salatu wasallam akasema, na yule ambaye ataishi baada yangu miongoni mwenu ataona tofauti nyingi sana katika hii dini. Ha? Mtume akatupa, tukiona tofauti tiba ni ipi? Tukiona huyu analeta yake, huyu yake, huyu yake, Mtume akatupa njia ya kuchukua wakati wa tofauti. Akasema fa alaikum bisunnati, ni juu yenu nyinyi kushikamana na mwenendo wangu, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, na mshikamane na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu. Tamassaku biha, shikamaneni nayo, wa addu alaiha bin nawajidh, na myashikilie katika meno ya magego. Tizama, mtu akichukulia kitu kwenye haya meno hapa kumtoa ni vigumu sana, lakini ukichukulia hapa meno ya mbele anaweza kukogota na jino likatoka. Sawa? Kwa mwenendo wa Mtume na maswahaba myachukue kisawasawa kama kisi mtu anavyochukulia kitu chake kwenye meno haya. Sawa? Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, kisha Mtume akasema jiwekeni sana mbali na mambo mapya katika dini. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, hakika kila jambo lipya katika dini ni uzushi. Wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi katika dini ni upotevu. Wa qala alayhi salatu wassalam min hadithi Aisha radhiyallahu anha, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Vile vile Mtume akasema katika hadithi ya mama yetu Aisha, atakayezua katika dini yetu hii jambo ambalo halimo litamrejelea mwenyewe. Wa fi riwaya, katika upokezi mwingine, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, yeyote ambaye atatenda matendo ambayo hayapo katika dini yetu yatamrejelea mwenyewe. Tayib, hii hadithi man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad imesimamia kwenye kuyudi tatu. Leo kuna baadhi ya watu ambao wanakwambia mbona mnasema bid'a bid'a, mbona nyinyi mnatumikisha simu? Mbona nyinyi mnatumikisha hizi laptop? Mbona nyinyi mnatembelea gari? Tembeleeni ngamia sasa. Unaona? Yaani anataka kuchanga mambo bid'a kilugha na kisheria. Hii hadithi ya Mtume imesimamia kwenye kuyudi ngapi? Tatu. Jambo la kwanza, al-ihdath, kuzua. Hii hadithi man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Qaid ya kwanza al-ihdath, kuzua. Wadalilu qawluhu sallallahu alayhi wasallama, na dalili ya hilo ni kauli yake Mtume alisema man ahdatha. Hii ni ya kwanza, qaidi ya kwanza, ili kuelewa uzushi gani ambao umekusudiwa. Mtume akasema man ahdatha, atakayezua. Sawa. Wa qawluhu, na vile vile kauli yake aliposema kullu muhdathatin bid'a, kila chenye kuzuka au kila kipya ni uzushi. Sawa. Wal muradu bil ihdathi, na makusudio ya kuzua, al-ityanu bil amri al-jadid al-mukhtara, ni mtu kuleta jambo lipya ambalo limezuliwa. Alladhi lam yusbaq ila mithlihi, jambo ambalo halikutanguliwa na mfano wake kabla. Fayadkhulu fihi kullu mukhtara, kwa hiyo hapa panaingia kila uzushi. Madhmuman kana au mahmuda, sawa itakuwa uzushi mzuri au mbaya, vyote vinaingia. Fi dini kana au fi ghairihi, sawa itakuwa ni uzushi katika dini au nje ya dini. Kwa Mtume angeishia hapa hapa, ingekuwa ni uzushi wote umekusudiwa. Sawa. Lakini Mtume akaendelea akaleta qaid ya pili, ni ipi? An yudafa hadha al-ihdath ila ad-din, an yudafa hadha al-ihdath ila ad-din, huu uzushi huyu uegemezwe katika dini. Sawa. Wadalilu qawluhu sallallahu alaihi wasallama, na dalili ya ni kauli yake Mtume aliposema fi amrina hadha, bimaana katika dini yetu hii, atakayezua katika dini yetu hii. Simu iko katika dini? Simu haimo katika dini. Mimi nikitumia simu au nisitumie simu napata dhambi? Hapana. Kwa hiyo kaidi ya pili ni katika dini. Wal muradu bi amrihi hahuna, na makusudio ya jambo lake hapa katika hii hadithi, dinuhu wa shir'uhu, ni dini yake na sheria yake.
Sawa. Falmaana almaqsud fi albid'a, na maana iliyokusudiwa katika bid'a, an yakuna alihdathu min sha'nihi an yunsaba ila shar'i, ni kile kilichozuliwa kinasibishwe katika dini, wayudafa ila din biwajhin min alwujuh, kwanza kinasibishwe katika sheria na kiegemezwe katika dini kwa aina yoyote ile, ndio kinakatazwa. Ni jambo ambalo linazuliwa afu linaegemezwa katika dini, ndio jambo ambalo limefanya nini, limekatazwa. Sawa. Qaidi ya tatu, alla yustanada hadha alihdath ila aslin shar'i bitariqin khas wa dalil, bimaana dalili muayyan, wala am, ambayo ni almasalih almursala. Hili lilozuliwa hili lisiegemezwi katika asili ya kisheria, sawa itakuwa ni dalili ya Qur'ani au dalili ya Sunna au katika masalihu almursala. Mfano mtu akazua kitu alafu akakiletea dalili ya hadithi na Qur'ani ambayo haikihusu, kama kisa wanavyofanya baadhi ya watu wa bid'a, kama tutakuja kuona. Sawa. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili qawluhu sallallahu alaihi wasallama, ma laysa minhu, Mtume akataja kile ambacho hakipo katika dini. Bimaana hicho chenye kuzuliwa kisiegemezwi katika dini wakati hakipo. Sawa. Wa qawluhu laysa alayhi amruna, na Mtume alivyosema kile ambacho hakiko katika dini yetu. Wa bihadha alqayyid takhruju almuhdathatu almutaalliqatu bid-din ma lahu aslun shar'i amun wala khas. Katika hii qaidi ya tatu panatoka kila uzushi ambao unafungamana na dini, lakini uko na asili ya kisheria. Sawa, asili hiyo itakuwa ni ya am, bimaana katika dalili ya masalihu almursala, au itakuwa ni dalili khas ambayo ni ya Qur'ani na Sunna. Kwa kila jambo ambalo liko na dalili ima ndani ya Qur'ani au Sunna au lina dalili kwenye masalihu almursala, sawa, hili aliingia katika bid'a. Kwa hapa tunaona kuwa kilichokusudiwa hapa ni uzushi katika dini. Kwa hiyo ukimwambia bid'a ni haram, akakwambia eh bwana, hizi feni mbona mnazitumia? Kama ni haramu acheni mwe feni, acheni kulala kwenye vitanda, mlale kwenye udongo. Wengine wanakuambiaga hivyo, acheni kutembelea, mkienda hija msipandi ndege, pandeni ngamia na farasi mwende. Yaka, yani maendeleo ya kidunia. Sawa? Kwa hii sio uzushi katika dini. Sawa? Wa mimma uhditha fi hadha ad-din wa kana mustanaddan ila dalilin shar'i am ma thabata bil masalih al mursala, kila kilichozuliwa katika hii dini kikaegemezwa katika dalili ambayo ni ya am, kikathibiti katika al masalih al mursala. Sawa? Mithlu, mfano jami'i sahabati radiyallahu anhum lilquran, mfano kukusanya kwa masahaba Qur'an na kutia kwenye kitabu kimoja. Hii ina dalili ambayo ni am, ni dalili ya almasalih almursala. Wamekusanya Qur'ani kwenye kitabu kimoja ili isipotei, na asili ya Qur'ani kitabu. Anasema je Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika alkitabu la raiba fi. Nini maana ya kitabu? Ni mkusanyiko wa nini? Wa karatasi. Kwa hii imechukuliwa Qur'ani, haija wala haijapatazuliwa chochote, ni zile zile aya za Qur'ani zimekamatwa kama kisi zilivyoshuka, kama kisi mtume alivyozipanga kwenye sura sura, maswahaba wakatia kwenye kitabu kimoja ili kuilinda nini? Qur'an. Kwa hiyo katika maswalihu almursala. Sawa. Wa mimma uhditha fi hadha ad-din wa kana mustanadan ila dalili shar'in khas, na jambo ambalo limezuliwa katika hii dini lakini na dalili ambayo ni ya khas, ima ndani ya Qur'ani au ndani ya Sunna, ihdathu salati tarawih jama'atan fi ahdi Umar radhiyallahu ta'ala anhu, kuzuliwa kwa sala ya tarawih, kusaliwa jamaa msikitini zama za nani? Za Umar. Sawa, Allah mridhie. Fa innahu qad istanadda ila dalilin shar'in khas, hakika hili jambo Umar ameliegemeza kwenye dalili ambayo ni khas, kwa sababu imethibiti katika sunna mtume alisali tarawih msikitini.
Sawa. Wa mithluhu aidha ihya'u sharai almahjura, na vile vile mfano wa hichi mtu kukupa uhai sheria ambazo zimehamwa. Kuna baadhi ya sunna ambazo zimehamwa au kuna baadhi ya mambo ya dini ambayo yamesahaulika, akaja mtu akayakumbusha tena, akawakumbusha watu. Hii pia ni uzushi, lakini ni uzushi ambao kuna dalili ambayo ni khas. Sawa. Tayib. ومعلوم أن كل إحداث دل على صحته وثبوته دليل شرعي فلا يسمى في نظر الشرع إحداثا. Kwa hiyo kinachofahamika ni kuwa kila uzushi ambao imethibiti usahihi wake na kuthibiti kwake ndani ya dalili ya kisheria, jambo hilo katika mtazamo wa sheria haliitwi kama nini, ni bid'a. Wala yakunu ibtida'an, wala kiwi uzushi, idh al-ihdathu wal-ibtida'u inma yutlaqu fi nadhari ash-shar'i ala ma la dalila alayhi. Hakika uzushi au jambo lipya katika dini ni lile jambo ambalo katika mtazamo wa kisheria halina dalili, ndo uzushi. Sawa. Na zilikuja kauli za masahaba wakikemea sana bid'a katika dini. Qala Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, kullu bid'atin dalala wa in ra'aha an-nasu hasana. Anasema Ibn Umar, kila uzushi katika dini ni upotevu, hata kama watu wataona kwa huyo uzushi nini ni mzuri. Wa qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, inna abghadha al-umuri ila Allah al-bid'u. Ibn Abbas anasema hakika mambo ambayo Allah anayachukia zaidi ni uzushi katika dini. Wa qala Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, fuateni wala msizui, tayari mshatoshelezwa dini ya sawa. Wa kullu bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotevu. Wa qala Hudhaifa radiyallahu anhu, vile vile Hudhaifa akasema, alaika bil athar wa tariqati salaf, lazimiana na dalili bimaana na hadithi za Mtume na njia ya wema waliotangulia. Wa iyyaka wa kulla muhdatha, na jiweke mbali na kila uzushi, fa innaha bid'a, au jiweke mbali na kila jambo lipya katika dini, kwa hakika ni uzushi. Wa qala al-Imam Malik rahimahullah ta'ala, vile vile Imam Malik akasema, man ibtada'a fil islam bid'atan yaraha hasana, yeyote ambaye atazua katika Uislamu uzushi akaona kwa uzushi huo ni mzuri, faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallama khana ar-risala, mtu huyu atakuwa amedai kuwa mtume amefanya khiana katika kufikisha. Kana kwamba anasema hivi, huu mtume amefundisha mambo yote yetu akayaacha, ametufanyia khiana, hata sisi tuyalete. Ndo kuna sufi mmoja, sijui kama kwa video mnaweza kusikia, kama ni nchi gani yule jamaa anakwambia, wallahi maulidi, hata mtume angesema maulidi ni haramu, sisi tungesherehekea. Allah anasema hivyo hivyo, eti kwa sababu tunamheshimu. Go heshima inatangulizwa mbele ya dalili. Eti heshima inatangulizwa mbele ya dalili. Bimaana mtume akasema hivi, maulidi ni haramu, sisi tungesherehekea kwa sababu tunamheshimu. Heshima inatangulizwa mbele ya dalili. Sasa sijui unamheshimu aje mtume wakati unafanya alichokataza? Kwa hiyo yoyote atakayezua katika Uislamu, Imam Malik anasema akaona kwa alichokizua ni kizuri, anakuwa amedai kuwa mtume kafanya khiana katika kufikisha. Lianna Allah yaqul, kwa sababu Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, siku ya leo nimekukamilishieni dini yenu. Anasema Imam Maliki, fama lam yakun yawma idhin dina fala yakunu al-yawma dina, jambo ambalo alikuwa dini wakati aya hii inashuka haliwezi likawa dini leo. Sawa. Tayib. Waqala Shafi'i rahimahullah, vile vile Imam Shafi'i akasema yasqutu kullu shay'in khalafa amra an-nabiy sallallahu alayhi wasallama wala yaqumu ma'ahu ra'yun wa qiyasun fa inna Allaha qata'a al-'udhra biqawlihi sallallahu alayhi wasallam. Kila jambo ambalo limekhalifu amri ya Mtume alayhi salatu wasalam linaanguka. Hawezi kuleta rai au kaleta qiyas, kipimo, Katika jambo ambalo limekhalifu amri ya Mtume ukaleta rai yake au kipimo chake ndani ya dini, kwa sababu udhuru Allah amekata huyo udhuru, sawa, kwa kauli ya Mtume alayhi salatu wassalam. Waqala Ahmad rahimahullahu ta'ala, vile vile Imamu Ahmad akasema usulu sunnati indana, misingi ya sunna kwetu, atamassuku bima kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni kushikamana na yale ambayo walikuwa nayo masahaba wa Mtume, waliqtidau bihim, na kuwaiga masahaba, wa tarkul bid'i, na kuacha uzushi, wa kullu bid'atin fahiya dalala, kila uzushi ni upotevu. Sawa. Tambihi ama zinduo, man qassama albid'ata ila bid'atin hasana wa bid'atin sayyi'a fahuwa mukhti, kila aliyegawa bid'a katika wanawazuoni akagawa kwa kuna bid'a nzuri na kuna bid'a mbaya, basi amefanya nini? Amekosea. Wa mukhalifun liqaulihi sallallahu alaihi wasallama, bali anakuwa amekhalifu, amekwenda kinyume na kauli ya Mtume. Fa inna kulla bid'atin dalala, Mtume amesema kila bid'a ni upotevu. Lianna ar-rasul sallallahu alaihi wasallama hakama ala al-bid'i kulliha bi annaha dalala, Mtume amehukumu bid'a zote kuwa ni upotevu. Wa hadha yaqulu laysa kullu bid'atin dalala, lakini anakuja mtu anakuambia sio kila bid'a ni upotevu. Bal hunaka bid'atun hasana, bali kuna bid'a zilizokuwa nzuri. Qala al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, al-Hafidh Ibn Rajab anasema fa qawluhu sallallahu alaihi wasallam kullu bid'atin dalala, kauli yake Mtume aliposema kila bid'a ni upotevu, min jawami'il kalimi. Jawami'u al-kalimi ni maneno madogo lakini yana maana pana, na ndio alikuwa maneno ya Mtume. Mtume alikuwa anazungumza maneno madogo lakini maana yake pana. Kwa hili neno kila uzushi ni upotevu ni katika maneno machache ambayo yana maana pana. La yakhruju anhu wala la yakhruju anhu shay'un, hakuna jambo lolote ambalo linatoka humu katika hii kauli yake. Bi maana kila bid'a inaingia humu. Wa huwa aslun adhimun min usuli din, na hii hadith na maneno ni msingi mkubwa katika misingi ya dini. Wa huwa shabihun biqaulihi sallallahu alaihi wasallama, na maneno hayo yanafanana na maneno ya Mtume, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, yeyote ambaye atakayezua katika dini yetu hii jambo ambalo alipo litamrejelea. Fa kullu man ahdatha shay'an, anasema Ibn Rajab, kila ambaye atazua jambo, wanasabahu ila din, kisha jambo hilo akalinasibisha katika dini, walam yakun lahu aslun min ad-din yurja'u ilayhi, lakini jambo hilo halina asili katika dini, ndani ya Qur'ani hamna, ndani ya Sunna hakuna, wala al-masalih al-mursala hamna, fahuwa dalala, jambo hilo ni upotevu. Wad-dinu bari'un minhu, bali na dini iko mbali na jambo hilo. Wa sawa'un fi dhalika masail al-i'tiqadat au al-a'mal au al-aqwal adh-dhahira wal-batina, sawa jambo hilo litakuwa katika mambo ya aqida au mambo ya matendo au kauli za dhahiri na zilizofichikamana zikawa zimekhalifu dalili, ni upotevu. Sawa. Walaysa lihaulai hujjatun ala anna hunaka bid'atun hasana illa qawlu Umar radhiyallahu anhu fi salati at-tarawih ni'matil bid'atu hadhihi. Na hawa watu ambao wanasema kwa kuna bid'a nzuri hawana hoja isipokuwa kauli ya Umar aliposema kwenye sala ya tarawih ni'matul bid'ati hadhihi. Wakati Umar ameingia msikitini wakati wa khalifa wake, akakuta Waislamu wanaswali tarawih kundi kundi, huyu anasali peke yake, huyu yuko na jamaa yake hapa anaswali, yule anaswali jamaa yake. Umar akaona hili jambo, kama Mtume amekataza kuswali tarawih, alikuwa anaogopa sifaradhishwi. Sasa hivi wahi haushuki, acha niwarejeshe kwenye jamaa. Akawarejesha kwenye jamaa mmoja Waislamu msikitini tarawih. Akaja siku ya kufuata akakuta Waislamu wameswali jamaa wote nyuma imamu mmoja. Akasema aje? Ni'matil bid'atu hadhihi, bid'a nzuri hii. Na hii ndio ikakuwa hoja ya nani? Ya masufi na wengine. Ambao mnasema hakuna bid'a nzuri, si Umar huyu? Aljawabu an dhalika, majibu ya hilo, ay at-tarawihu qad sallaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi ashabihi layali.
Sala ya tarawih imethibiti kuwa Mtume alisalisha masahaba zake baadhi ya masiku. Takhallafa anhum fil akhir khashyatan an tufradu alaihim. Mtume alayhi salatu wasalam hii sala baadaye akaisimamisha kwa kuogopa wasifaradhishiwi. Na ili kuonyesha namna gani Mtume alikuwa na huruma kwa umma wake. Hivi jiwaze, sala ya tarawih ingekuwa lazima, tungekuwa singekuwa tupita hii faradhi. Kuna mtu kwanza ile tarawih ya kesho kwa mkia swaumu hii ya leo hapa kuna hapo nasali imamu na ahli jamaa wake wa kawaida, hii ya kuamkia kesho ile sasa ile baada ya kula iftari ile ndio watu hao siku mbili tatu nne tano siku ya 10 hivi wanatoka punguka, mwisho unabaki wewe na ile jamaa kawaida. Sawa, kama Mtume ameacha kusali tarawih baadaye ni kwa sababu aliogopa isifaradhishwi. Sawa, ikaja kuwashinda. Wastamarra sahabatu radhiyallahu anhum yusallunaha awza'an mutafarriqin fi hayati an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ba'da wafatihi. Lakini masahaba wakabaki wanaisali makundi kundi wakati wa uhai wa Mtume na baada ya Mtume kufanya nini? Kufariki. Kwa sababu Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa pili Hijiria. Mtume ndio akasali tarawih siku chache akaiacha kusali jamaa. Mtume akawa anasalia nyumbani yeye peke na masahaba wanaswali hivyo hivyo ile miaka 8 yote ya Mtume yuko hai, na baada ya Mtume kufariki wakawa wanaswali wakati wa khalifa wa Abubakar hivyo hivyo mpaka kwenye ukhalifa wa Umar ndio akawarejesha kwenye jamaa moja. Sawa? Kwa wakawa wanaswali hivyo ila an jama'ahum Umar radhiyallahu anhu ala imamin wahid, mpaka pale ambapo Umar akawakusanya tena kwa imamu mmoja, kama kanu khalifa nabii sallallahu alaihi wasallama, kama walivyokuwa wakiswali nyuma ya Mtume alayhi salatu wasalam. Walaysa hadha bid'atan fi din, hili sio bid'a katika dini. Ruwiya an ummi almu'minin Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama salla fi almasjid, imepokelewa kwa mama yetu Aisha kuwa Mtume alayhi salatu wasalam ameswali sala ya tarawih msikitini. Fasalla bi salatihi nasun, siku ya kwanza na swali sala msikitini, wakaja watu wengi wakaswali, baadhi ya watu wakaswali nyuma yake. Thumma salla min alqabila, siku ya kufuatia Mtume akasalisha tena tarawih. Si masahaba wakaambizana, fakathura nnas, watu wakawa wengi zaidi. Mtume akaona ile hali gisi masahaba wameipenda ile sala, wakaitikia kwa wingi. Thumma ijtama'u min al-lailati athalithati au ar-rabi'a, kisha usiku wa tatu au usiku wa nne wale masahaba wakakusanyika zaidi. Sawa, falam yakhruj ilayhim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume hakutoka, akabaki ndani kwake mpaka alfajiri, hakuwaswalisha tarawih siku ya tatu au siku ya nne. Sawa. Falamma asbaha, ilipofika sasa asubuhi alfajiri, qal, Mtume akamwambia masahaba, qad raaitu alladhi sana'tum, nimeona yale ambayo mmeyafanya. Lam yamna'ani min alkhuruj ilaykum illa anni khashitu an yufrad alaykum, hakuna kilichoniziwia mimi kutoka kuja kuwaswalisha isipokuwa nimeogopa hii tarawih isije kufaradhishwa juu yenu ikawa lazima. Wadhālika fi Ramadhan, hapo ilikuwa ni wakati wa Ramadhani, kana sema mama yetu Aisha. Hadithi kaipokea Imamu Malik na Abu Daud. Kwa hii ni kuonesha ni dalili tarawih ilikuwepo ikaachwa kwa sababu ya kuogopa nini? Kufaradhishwa. Kwa Umar aliposema bid'a nzuri hii, hakukusudia bid'a kisheria, alikusudia bid'a kilugha. Sawa, hakukusudia bid'a kisheria. Tayib. Kwa hapa hoja yao inakuwa katika hili jambo kuwa tarawih ina dalili ambayo ni khas ya sunna. Sawa. Qala Ibn Rajab rahimahullah, wa amma ma waqa'a fi kalami salaf min istihsan ba'd al-bid'i fa innama dhalika fi al-bid'i al-lughawiyyati la au la shar'iyya. Anasema ama maneno ya wema waliotangulia wanaposema kwa kuna bid'a nzuri, sawa, kuna baadhi ya bid'a nzuri, wanakuwa wanakusudia bid'a kilugha, sio bid'a kisheria. Famin dhalika qawlu Umar radhiyallahu anhu lamma jama'a an-nasa fi qiyam Ramadan ala imamin wahid fi al-masjid. Na miongoni mwa hizo kauli ni kauli ya Umar Kipindi alipowakusanya watu kwenye kisimamo cha Ramadhani kwa imamu mmoja msikitini, wa kharaja, kisha akatoka, waraahum yusalluna kadhalika, akaja akaona wanaswali vile jamaa, faqala ni'matil bid'atu hadhihi, hii ni bid'a nzuri. Alikuwa anakusudia bid'a kilugha, sio kisheria.